Akusamehe nini? Ni kipi ulichokosea? Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza, umefuata nini nyumbani kwangu? We, naomba utoke hapa kwangu. Yaani mimi nilikuwa rafiki yako kipindi cha nyuma na nilikuwa nahitaji nikuweke kwenye 18 ili kusudi ujae. Hebu ondoka hapa kwangu bwana. Nimesema ondokeni. Eh. Hivyo basi naomba utoke nyumbani kwangu. Nimesema naomba utoke nyumbani kwangu.
Fuku, wewe ni rafiki yangu.
Hakuna cha urafiki, mimi sio rafiki yako.
Shoga yangu, jana kidogo ni uponze. Sijaenda kwa klasi nikachelewa kurudi. Mama alinikaripia kidogo anichapa. Kwa makini mama yako alivyo mkali.
Jamani, habari?
Poa.
Safi, mko poa?
Niko poa, za huko kutokako. Karibu kijijini.
Asante, nimekaribia. Sema acha nifike nyumbani.
Sawa. Walisema hatorudi. Hata mimi nashangaa. Mambo ya Ngoso tumwachie Ngoso. Twenzetu.
Vipi?
Safi za siku.
Nzuri. Vipi hapa kijijini?
Si tuko poa.
Sawa. Mambo?
Poa.
Mm.
Na umependeza.
Ya, hapana. Kawaida tu. Unajua hakuna utofauti, sema ni mazingira tu. Unajua ni inaonekana kwamba ni muda mjaniona, kwa hiyo mnaona kama nimebadilika. Lakini mimi najiona niko vile vile.
Eti. Karibu, si tuko hapa kijijini.
Kweli? Basi asante. Mimi nimekuja hapa nyumbani, si unajua nimepamisi.
Afu walisema hutarudi tena.
Yaani kivipi? Mimi sitakuja tena kijijini? Ah. Hapana. Naanzaje sasa? Kwa sababu hapa mimi nyumbani. Hapa kwetu. Familia yangu, baba yangu na mamangu nimewazika hapa. Kwa mimi hapa ni kwetu. Lazima nirudi. Afu Waswahili wanasema mkata kwao mtumwa. Kwa siwezi kukataa nyumbani.
Ah. Basi poa, karibu.
Sawa, naona mnaenda kuteka maji.
Sisi tunaenda kuchota maji hapo bondeni.
Hata muogopi jua.
Ndio maisha ya kijijini.
Kweli? Haya bana, yani wadada wa kijijini wachapa kazi kweli. Haya bana.
Haya, kawasalimie.
Haya.
Kwani huyo kaka ni nani?
Huyu ni kakake na klasi. Ni hapa hapa kijijini.
Ah, anaonekana ametoka mjini.
Ametokea mjini lakini mwenyeji hapa hapa kijijini.
Ah, wanaonekana wanafanana.
Halafu tukifika pale bondeni unisubiri mara moja. Nikaonane na Agi mara moja, sawa?
Sawa, basi tuondoke.
Haya.
Odi.
Kaka karibu. Tupo. Kaka. Karibu.
Ndio mdogo wangu.
Sawa kaka, kwema.
Safi, uko poa?
Poa za safari.
Ah, si nzuri.
Tupo.
Asante.
Ngoja tuongeze. Tupo kaka.
Asante.
Kaa hapa kidogo hapo.
Asante sana. Mambo vipi?
Nzuri.
Uko poa?
Karibu sana kaka. Tupo.
Asante. Mimi mwenyewe nimeona. Mazingira yamebadilika.
Ah, mambo yamebadilika sana bro. Ah. Hata hivyo una muda mrefu toka umeenda, yani mpaka tumeivisha mahindi yameshakauka na kukauka.
Kweli, naona mazingira yako tofauti.
Yako tofauti sana.
Kiukweli nimechoka. Nimechoka sana ila sasa nataka nipumzike. Ila baadaye kidogo nikishamka unisindikize kwenda kwa Agi.
Kwa Agi? Yaani bado unafikiria tu Agi?
Yaani kumsahau Agi sio leo wala kesho. Itanichukua muda sana kwa sababu ni mwanamke ninayempenda. Kwa hiyo naanzaje kumsahau? Ila fanya mambo yako, afu niweke simu yangu chaji. Naona si unajua huku yani usafi. Naona chaji imepungua, alafu nataka nipeleke chaji, afu tuone tunafanyeje.
Kwa hiyo nipeleke chaji? Basi poa.
Haya, mimi nataka nipumzike. Wewe ufanye marekebisho, weke chaji, kila kitu kiwe safi safi. Ukisharudi tutaangalia utaratibu wa kwenda kumuona Agi. Yes.
Basi poa.
Hadi wenyewe.
Njoo basi na wewe. Muda wote napiga hodi humo tu.
Oh, rafiki yangu karibu.
Asante.
Za huko tokako.
Mimi niko sawa, lakini kuna vitu haviko sawa.
Vitu gani hivyo?
Hivi unajua kuwa Kanoti amesharudi kijijini?
Kanoti? Kanoti namfahamu mimi au mwingine?
Huyo huyo unamjua wewe.
Kafuata nini kijijini?
Mimi sijui kafuata nini. Maana mimi mwenyewe nimekutana naye tu hapo njiani naenda kuchota maji. Nimekutana naye tumesalimiana. Nikaona nije nikwambie shoga yangu, kwani hujaonana naye?
Lakini si walisema hawezi kurudi kabisa hapa kijijini na hatokaa arudi.
Mkubwa. Sasa kafuata nini?
Hujamwambia chochote?
Sijamwambia chochote, tumesalimiana tu, mimi nikaja nikaamua nije kwanza nikupe wewe taarifa. Akaenda.
Afadhali. Ila umenishtua.
Pole.
Sawa, asante rafiki yangu kwa taarifa.
Haya. Haya, mimi ngoja nikachote maji maana nimekutana naye tu pale njiani nikaona kwanza nje nikupe taarifa. Haya, mchana mwema.
Kwako pia.
Haya.
Huyu kafuata nini kijijini? Si walisema hawezi kurudi. Mungu wangu. Nitajua cha kufanya.
Nimeona kakako amekuja.
Ndio, amekuja.
Vipi, umemwambia?
Hapana, sijamwambia. Kwani wewe umemwambia?
Hapana, hajaniuliza kitu chochote. Ila unatakiwa umwambie. Akija ugundua hujamwambia, nitakuchukia sana.
Basi sawa, mimi nitajaribu kukaa naye chini niongee naye. Nadhani atanielewa, maana yule ni ndugu yangu. Kizingatia na kingine ndo amefika. Siwezi nikamwambia maneno makali kama yale. Kwa hiyo natakiwa kwanza atulie. Taongea naye tu.
Sawa, natakiwa ufanye hivyo. Au akiniuliza nimwambie au mpaka utakapomwambia wewe.
Wewe niachie mimi. Nishakwambia nitazungumza naye. Sawa?
Basi sawa.
Ah, poa.
Vipi?
Safi brother, kwema?
Safi. Nipo natembelea kijijini, si unajua?
Brother, ndio kuingia tu na kutoka.
Unajua nimepamisi sana kijijini. Alafu unajua kuna vitu vingi. Na kubwa kabisa ni kumhusu Agi.
Agi?
Yeah, nimemisi sana. Unajua harakati ya mimi kutoka mjini Haraka haraka kwa sababu ya kuja kuonana na Agi. Kwa hiyo nataka nikamuone, ila nimefika alipokuwa Kisha amehama.
Agi kikweli ameshahama. Na kwa nini usingemsubiri ndugu yako akaja akakupeleka?
Unapafahamu lakini anapoishi?
Sawa, napafahamu, lakini yupo mdogo wako, namwambia tu anakupeleka.
Asili, nipeleke bwana. Ah, mdogo wangu hatujai kubishana kitu.
Sawa, lakini
achana na mdogo wangu basi. Sikia, nimemisi sana sana. Mimi naomba unipeleke.
Sawa basi. Diki, wewe tangulia hapo nyumbani, mimi nimpeleke huyu brother. Odi.
Ahadi feki, umenipa donda la chindani. Ahadi feki, umeniacha kwenye huzuni. Ulisema utasubiri, nitarudi kwa heshima. Kumbe ulikuwa siri ya kunichimbia kizima. Ahadi feki, moyo navuja damu. Kijijini tuliketi.